Good people, karibuni sana guys, nimekuja hapa cause you know this story of Nyamboke's daughter, that is Maria. Guys, it's so so sad. Guys, now it's clear that Nyamboke's daughter Maria alijitoa uhai. Na sababu ya kujitoa uhai, yani inasemekana kuwa sababu kubwa ni mama yake, and there is this screenshot na pia kuna recordings, guys, nitawaekea hapa mjionee nyi wenyewe, zenye zinasema kuwa all they are passing the information kuwa Nyamboke alikuwa so so toxic to her 19 year old daughter, such that kumuita majina makubwa makubwa mpaka kumnyoa. Huyu msichana alikuwa na dread, mamake akamnyoa hizo dread, na pia ati anasema kuwa akimnyoa hizo dread alikuwa yani anamchapa sana. That is Nyamboke's daughter. Hapo before alikuwa ana chat na rafiki yake, anajaribu kumwelezea what she have been going through. Na guys, you know there is those friends, yani kuna mafriends wazuri, cause ukiangalia that communication ya huo msichana na Maria's na Nyamboke's daughter, yani unaona huo msichana mpaka anamwambia just take a walk, toka hapo nyumbani, take a walk, relax, cause yani inaonekana huu msichana alikuwa na she was going through a lot. Guys, kwa hizo screenshot, kitu ya kwanza nimesoma na yenye nimeona ni kuwa mamake alikuwa sana sana anamuaccuse kuwa yeye ni lesbian, na hiyo kitu inaonekana sana ilimsinya ama ilimuuma sana Maria, such that alikuwa anajaribu kuelezea rafiki yake how her mother anatumia very very abusive word, na pia anatumia ile zile yani maneno yenye huu msichana hata mwenyewe haezi explain, like kuita mtu lesbian na ni mtoto wako ilhali una clear information, cause inaonekana huu Maria anasema mpaka mama yake yani alimwambia kuwa alikuwa proposed, yani Maria alikuwa ameproposiwa na mwanamke mwenzake, and hiyo kitu inaonekana yani ilimsinya sana. Na pia pale kwa hiyo screenshot pia kuna mahali pengine anasema kuwa mamake amekuwa akimuaccuse, yani anaenda huko nje anatoka na stress zake kutoka nje, but akifika tu kwa nyumba, kitu ya kwanza ama mtu wa kwanza anaona ni Maria, na hizo stress zote na frustration zote zenye ametoa na huko nje anamletea sasa Maria mtoto wake. And guys, it's so so sad kuona mpaka Maria anasema kuwa mama yake, that is Nyamboke actress, amekuwa akikunywa pombe, na hiyo pombe akikunywa amekuwa sasa akisema ni mtoto wake anafanya akunywe pombe. And guys, it's sad, it's sad. Kwanza kitu ya kwanza kuona how this have been like, yani ukiangalia kwa social media you can think they were so so close or too much in love with each other, cause yani video za Nyamboke na huyu mtoto wake Maria, there are so so many in TikTok wakiwa wawili akija, yani wakidance na mtoto wake and wakivibe tu kwa nyimbo tofauti tofauti. And guys, nimewambia it's sad, it's sad kuona msichana wa 19 years anajitoa uhai juu ya mama yake. Guys, a lot of people nimeona yani wamekuja na comment different different, wengine wanajaribu kusema pia sisi we have been raised the same same na wazazi wetu, but guys, acheni niwaambie wazazi wengine, I know 100% that kuna wazazi wenye wanakuanga so so toxic. Mm? Kitu ya kwanza hawana hata nafasi na watoto wao, na ilhali pia on the other way or on the other side wana wa accuse, they are not in their life, na on the other way time yenye wamekuwa pale, yani wamekuwa close na wao, wanakuwa tu kazi yao ni kuwa accuse na kuwaonea makosa, of which it's very very wrong, guys. So achani tujaribu tu kuangalia hizi nini, tuangalie vyenye watu wanasema about it. Sikizeni hii audio kwanza ya Maria akielezea about her mother.
So acheni tusikie.
Yeah.
Sorry, acheni nianze.
Last year was Heck of a year, I'm telling you. Nakuanga na mom issues.
Acheni tuianze sasa ndio.
Mbaya sana hiyo nayo. Nakuanga na mom issues mbaya sana hiyo nayo ni kitu nakuanga. She cut my locks out of frustration and anger while beating the out of me. Yes, that's all I have to say. It's something that I really
Mnasikia hapo anasema kuwa mama yake alikata locks juu ya frustration na anger, alafu akimchapa, yani alikuwa tu anamchapa. Hapo ni Maria anaelezea kuhusu mama yake.
Don't like to remember, but yeah.
Yeah, na anasema kuwa yeah, so guys, that was Maria explaining how her mother, that is Gloria Moraa or Nyamboke actress, amekuwa yani akimtesa. So hapa kuna mtu mmoja amepost hapa akasema, "It is now imagine that Gloria Moraa daughter died by suicide after sustained long period of toxic parenthood. Screenshot shared on Instagram by her friend and posted by Jambi Favor. Suggests that the daughter went through a lot in the hearts of her mother." Yani mtoto alipitia. So guys, acheni tuone watu wako na lipi la kusema, cause people have to talk about it. So acheni tuone. So kuna mmoja hapa anasema mbona hukuanika message before she died, labda angesaidika. Aha. Anauliza Jabi Favor cause huyu ndio amepost hizo post za kusema Maria have been going through a lot. Kuna mmoja amesema hapa, but in those comment ukiangalia huyo sasa msichana huyo beshte yake alikuwa amejaribu kumuongeresha, yeah, so that we can't blame, hatuwezi mblame. I start with Nyamboke: until you find a difficult child, utafungwa hiyo mdomo yako. Oh, au anasema ana stand na Nyamboke. And kuna mmoja amesema hapa, "If you are a parent and decided to pick up an article, a book, a course, a parenting, it would really help. Rip beautiful girl. The other side of the story has to be heard. Anyway, I stand with Nyamboke on this. Sisi millenniums, our moms used to beat us tukikosea kama mwizi, and still today we uphold and respect them." Hapo nayo ni ukweli. Although mimi kuchapwa, yani nakumbukanga tu mara moja babangu alinichapa nikiwa mdogo. Mi hata mamangu hakunichapa like nikijijua. Hajawahi. Parenting the current generation is not easy. They find disciplining them toxic. Some of them will never appreciate their parent effort. May God heal you, Moraa. Work on yourself before muanze kuzaa na kutesa watoto in the name of discipline. Your children are not an oh my God, oh my God. Ha, watu wengine. I refuse to blame a mother. There is a side we all don't know. Our mothers are great people. Sure, they are great people, and I hope they will want all the best for us. Nyinyi hamjui toxic parent. Aki, my own mom came to my high school to tell my class teacher that I want to take her husband. Oh my goodness. Oh my goodness. Woo. Ah, this is a joke of the year. Ati nyinyi hamjui toxic parent aki. My own mom came to my high school to tell my class teacher that I want to take her husband. I was still forced to study in that school until I finished Form 4. Jamani. Mine is in Form 1. He doesn't look okay, but he is not sharing his problem. I have tried to befriend him but in vain. Kama hujalea teens, wacha tu, never post.
Hard voice note, wazazi wengine bana. Aki kids can be toxic to don't judge. Msijudge, ya watoto pia wanaweza kuwa toxic. The same friend posting her chats never really helped her escape, but they are fast to post. Guys, nimesema nimeona kwa hiyo post huyu msichana alijaribu juu chini to advise her mahali aliweza, nimeona hivyo. Yeah, so let's not go in that path because huyo msichana alijaribu. As a parent, I stand with Nyamboke. At our times, we had strict parent, hata ungefukuzwa nje usiku na uingililie nje ya mlango. Acha siku hizi, even 2 years old baby can stand and say, "I know my right." Aki raising a teenage is really hard. You want the best for them, but they never see. God please guide us and make them understand we wish them well. May we suspend judgment for now and start with Nyamboke. What she is going through is unspeakable. People will never mind their business on this app. Only a mother knows. People will never mind their business on this app. And you, what are you minding in here? Ungekuwa una hata simu kama ni kumind business za watu wengine, ungekuwa una simu hata wewe. Aha. And we are here to mind, guys, acheni niwaambie, udaku ndio inafanya tuishi. Hakuna kitu inakuanga poa kama udaku. Saizi ukishaona hii ufikiria mambo ya Nyamboke leo mpaka karibu usahau mambo zako. Sasa tena ingine itokezee. You know, this is life. Na tunasema aje, we are living once na mambo itakuja kama imeisha. Hakuna mama hutakia mtoto mabaya in life. Aki pole, alivumilia. Our moms were no go zone and here we are calling and laughing with them. Please tell me it's not true. Aki sasa huyu wangu mwenye ako form 3 aki mwenye si.